Naam, ni Jumatatu iliyo na nuru kubwa, nikiwa nimejimwaya mwaya katika tawi hili kubwa kabisa la Machinjioni sanjari na mwenyekiti wa tawi hilo MZEE wa Kilinge, ambaye tutazungumza naye hapa mambo mawili matatu kuhusiana na michezo, hasa kuu kabisa kuhusiana na sakata kubwa kabisa lililokuwa limetokea siku ya jana pale maeneo ya Diamond Jubilee. Huyu kama mwanamichezo anatakiwa ashauri labda upande wa pili, kwa maana ya Simba Sport Club, nini kifanyike ili mradi waendane na ukubwa wa timu yao, waendane na ukubwa wa mambo mengi wanayoyafanya. MZEE wa Kilinge, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tabasamu.
Kuna mtu mmoja niliongea naye aliniambia vita ya kunguru, sijui vita ya panzi, nafuu kwa kunguru.
Nafuu kwa kunguru. Hiyo haipo hiyo.
Hiyo haipo sasa hivi.
Hiyo haipo hiyo.
Kwa hiyo jambo la jana ambalo lililotokea kwa upande wa Simba Sport Club, na tuliongea na wewe kama siku tatu nyuma, tulizungumza na wewe mambo mengi sana. Hili pia uliligusia. Nini ambacho umekiona?
Unakumbuka nilikwambiaje? Nilikwambia kama haitatokea ngumi kwenye mkutano wa Makolo Simba, njoo uchukue 80,000. Kama haitatokea ngumi, ikatokea vurugu, njoo uchukue 80,000. Unakumbuka nilikwambia?
Na ulijiandaa 80,000?
Niliandaa, kwa nini nina shida? Niliandaa kabisa hapa mimi ninayo tena, niliandaa vizuri tu. Unaona? Nilikwambia kabisa.
Ulishaikosa hiyo.
Wewe umeikosa, ungeenda kuambia msipigane, mimi nikachukua hela. Unaona bana. Sasa kitu alichofanywa unakijua?
Ndio tusanue.
Haujajua?
Tusanue MZEE wa Kilinge. Usicheke.
Aya, ngoja niweke simu kwanza.
Haupaswi kucheka MZEE wa Kilinge wewe.
Kwani vile anachekesha huu msiba mwanangu naona anapata shida. Yule mwanangu naona anapata shida. Shida kwa sababu Mangungu alichokifanya jana ni Mangungu. Kwanza mjini Mangungu anatafutwa. Mangungu haonekani jengo la Msimbazi. Ukimwona dili sasa hivi.
Kwani jengo la Msimbazi ni nyumbani kwako?
We, Mangungu ukimwona dili kashakimbilia kwao Kilwa.
Mangungu kwa Kilwa.
Mangungu yuko Kilwa kashaenda kokota korosho, hataki hata shobo hapa mjini. Anatafutwa Mangungu. Mangungu anatafutwa na kina JB.
Anatafutwa na kina JB.
Anatafutwa na kina JB, anatafutwa na kuambia na yule Mwarabu yule, unaona bwana, anatafutwa na kuambia na kina Kisugu. Kisugu kakataa kabisa kuhojiwa. Dada deki.
Kuna mtu alikuwa amezungumza siku ya jana na kusema kuwa yule ambaye aliyezungumzia magoli juzi kwenye moja ya media akisema kuwa anayetutafuna yuko humu humu ndani, leo amejitokeza mbele kabisa. Leo ndo tumemtambua ambaye ni Mangungu na si mtu mwingine. Hili unalizungumzia?
Tulivyoambia sisi tuna majasusi. Unajua hao wanadili na jasusi. Sisi tuna majasusi. Simba pale sisi tuna majasusi, sio jasusi. Tuna majasusi wako Simba. Mimi nilikwambia Ally Kamwe hana jasusi, anempa taarifa, lakini mimi ndo baba yao na taarifa zaidi. Alafu mimi inawezekana nampa Ally Kamwe. Sababu mimi na Ally Kamwe si msemaji wetu bwana, sasa tunakosa kumuuzia CD. Hata umuuzie CD, unaelewa bwana? Nakwambia mtoto mchawi mpe mwana kulea. Sasa Ally Kamwe unamtwisha ile ngoma ile, alafu anasanua. Unaona alipofika airport kasemaje? Kasemaje? Sasa na mimi kabla ya Ally Kamwe, rudi nyuma interview zangu nilikwambiaje? Nilikwambia Simba toboi. Nilikwambia kabisa Simba mali atoboi na tutadili naye mwanzo mwisho. Unaona, nilikwambia akitoboa njooni mchukue hela hapa mnikogeshe mavi mimi. Nilikwambia mimi akitoboa Simba njooni. Mimi hadi zangu sio hadi kama za watu wengine. Hadi mimi nikiweka hadi naiamini 111% kwamba hii naweka hadi, najua hatoboi mtu fulani. Sasa huu mkutano nilikwambia wasiponjunjana ngumi mule ndani, njoo uchukue nini? Hela 80,000. Nikakwambia mali Simba akipata hata pointi moja, njoo uchukue hela hapa. Je, kapata hivyo vitu vyote?
Au inawezekana ikawa kikao kuvurugika, hisia pia za wachezaji zikawa tofauti. Yaani kikao pia kimewaathiri wachezaji.
Hamna hisia, hamna kuasili, nisikilize. Wao komali kikao kiko huko, wana asili nini bwana? Ukisikia watu wanachambua chambua hivyo ni kushindwa. Walipofungwa hapa palikuwa na kikao. Walipofungwa hapa goli moja palikuwa na kikao. Palikuwa na kikao pale. Walipofungwa hapa, watu tuseme jana kikao. Walipofungwa hapa, waliponyolewa hapa, ngwa! Palikuwa na kikao. Unajua huyu Mangungu anafanya Simba kama, ndio maana ninaposema mimi hawa watu wa Simba ndio Mirembe na Mirembe wapo waje huku watu wanielewe. Naona kama watu wanaikashifu Simba waliokuwepo kumtana waisaidii Simba kimawazo, kwa maneno, hata kivyovyote. Ni watu wa hovyo. Mangungu kawafanya jana, umeelewa vizuri, kawachezea watu wa Simba wakachezeka. Wameenda pale na kuambia wanazomeana wenyewe kwa wenyewe kwanza, la kwanza. La pili, Mangungu anaongea Baada kabla hajamaliza, yeye kasoma ajenda. Kasoma yale yote mapendekezo kila kitu. Maana yake kae chini watu wajadili. Alichokifanya yeye, yani alikuwa na uwezo wa kuandika kwenye Instagram yale yote yale, wakapata taarifa tu. Lakini wameitwa pale, walivyoitwa kufika pale, walivyofanyiwa yale maneno waliofanyiwa Mangungu, sasa nitatokaje? Akamuita padri wa uongo na kweli. Na yule sio padri aliyokuja kusoma dua yule. Na sio shehe. Wewe ndio basi wale wauni ndio itabibi wale. Waliokula dini. Wamekula dini, wamekuja pale, ah jamani, tunaiombea timu yetu inacheza huko. Tuombe na kushukuru na kufumba macho. Kumbe wana mpango kakati. Wameanza kufumba macho kina GB 64 wako hivi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amen. Simba, hebu Mungu usaidie timu yetu ipate matokeo huko Mali, kila kitu ifuzu, unaona tupate magoli, tushinde.
Huko amefumba macho.
Huko wamefumba macho. Haleluya. Amen. Wamefumbua macho, Mangungu hayupo.
Kufumbua macho tu.
Kufumbua macho, Mangungu hayupo.
Hilo aliwezi Yanga mkafanya mkutano akatokea kama haya.
Ah, we Yanga.
Mkaambiwa mfumbe macho.
Sisi Yanga tufumbe macho. Tusione vitu vinavyoingia.
Kufumba macho si ni imani ya.
Wewe imani ya nini wewe? Kwenye mkutano kuna cha imani pale pale mnasikiliza.
Mkutano lazima uongozwe na Mungu.
Wewe hakuna vitu. Mangungu alichokifanya kitendo cha kiuni. Kawapa wale ufumbe macho. Yaani yeye sasa unatoa sadaka afu unampa sadaka umjui. Fumba macho toe sadaka, unampa sadaka nani? Umeelewa vizuri. Kuangalia safu ya mbele, wametokea mlango wa nyuma, safari kwenye gari. Wale kustuka watu wako wapi? Wanaambia wako huku, wako huku, kuingia huku wapo. Wakaambia join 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 join. Kinajibiwa kaelewa kwamba wanaitwa jambo la maana. Kumbe wanaitwa ubwabwa bwana. Wanaitwa ubwabwa, wameona hawa kinajibia hawana uwezo kula ubwabwa kwao. Hata pilau hawana uwezo. Ngoja sasa tuwaambie Mangungu hayupo na kikao kimevunjika, kimegairishwa, kimeisha kila kitu. Kimeisha kibabe. Yaani kile kikomando. Haya nyie watu wa Simba, hivi piteni mlango huu, munyoshe miguu, munyoshe mikono, mkale biliani, mediali.
Biliani bwana.
Nendeni mkale biliani.
Biliani lilikuwa zito kuliko mkutano wenyewe. Biliani lilikuwa lina maana.
Bwana. Haya, unajua sio anafurahisha haya. Unajua mtii Simba ni viongozi wa, yani wahuni na wakihuni wako Simba. Wahuni na viongozi wa kihuni wako Simba. Na ukihitaji mashabiki wa kihuni na wahuni wako Simba. Umeelewa vizuri? Yaani viongozi wahuni na madunduka wahuni na mashabiki wao wahuni. Ni watu wasiojielewa duniani wako Simba.
Kwa ujumla wake unasema timu ya kihuni.
Timu ya kihuni ni timu ambayo ya kihuni.
Sio timu inayotaka mabadiliko kwa vikao kama hivi.
Hawezi kubadilika wale, nisikize maneno yangu, hawezi kubadilika na hawezi kupata mabadiliko mpaka yani jua hili lipoe. Mwenyezi Mungu mpaka jua alipoze kweli kweli liwe baridi. Na kama linawezekana kwa baridi. Je, linawezekana kwa baridi hili? Si kiama iko. Ukiona jua linakuwa na baridi kiama. Ndo Simba pale ndo mabadiliko atakuja, lakini vile hayaje mabadiliko kwa sababu waliokuwepo pale viongozi wote ni wehu. Ni viongozi wote sio viongozi. Mimi nakwambia hiyo. Wao walituambiaga sisi kipindi hiko Manara kwamba watu wa Yanga hawana akili. Sasa wao ndo hawana akili hata moja. Wanaongozwa na machizi.
Mashabiki wengi wanaomba sana Mangungu jiuzuru, Mangungu jiuzuru. Mangungu, ulichotufanyia leo ni ubatilifu kabisa. Wewe unazungumziaje kuhusiana na kujiuzuru? Akijiuzuru inawezekana timu ikafanya vizuri?
Sio sababu hiyo, sio sababu. Sio sababu Simba kujiuzulu, sio sababu Mangungu. Majasusi pale wako wengi. Jasusi sio mweusi, jasusi ni mweupe pale. Simba jasusi ni mweupe. Jasusi anayetupa taarifa sisi, anayehusika kuivuruga Simba ni mweupe. Sio mweusi, sio Mangungu. Mangungu ni muhuni tu. Unaelewa vizuri? Mangungu ni msela nondo, ambao ni msela nondo anayetokea Kilwa. Aliokosa kulima mtama kula sasa hivi kaenda kuokota korosho. Sasa hivi amake dili. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Simba makosa yao hawataki kuyakubali makosa. Alafu Simba wanapolaumu wao hawajui walaumie wapi. Ndio tatizo la Simba hilo. Simba inapokuja makosa wanalaumu jumuiya yote. Kosa inaweza kukosea timu, wao wakalaumu uongozi. Kosa inaweza kukosea uongozi, wao wakalaumu timu. Kosa inaweza kukosea kocha, wao wakalaumu timu au uongozi. Yaani wao au wakakosea mchezaji, wao wadili na mchezaji, wanadili na uongozi. Ndio tatizo la Simba, mashabiki wao. Yaani hawaelewi washikilie wapi, hawajui nini wakifanye. Sisi Yanga tunajitambua. Tunajua amekosea kiongozi, tunamwataki kiongozi. Mimi nilikwambia wachezaji wamekosea katika nafasi kadhaa, hawataki kocha. Ile mechi zilizopita zile. Sawa? Nikakwambia na kuna baadhi wanatuhujumu pale Yanga. Waache mara moja. Tutawataja hapa. Umeelewa vizuri?
Niliongeaga hivyo. Maana yake nilienda ngazi kwa ngazi. Sio nalaumu tu. Nasema Yanga wote wandazimu au sijui kitu gani. Wewe inaonekana wewe unalaumu vile, akili ndo huna. Laumu katika standard gani watu wakusikilize? Huyu lengo lake anapelekea sehemu gani ujumbe? Ujumbe anapeleka kwa viongozi au ujumbe anapeleka kwenye timu? Ujumbe anapeleka kwa kocha? Ujumbe anapeleka kwa wachezaji? Ujumbe anapeleka kwa kiongozi nani mwekezaji? Wao kwanza hawataki kusikia neno Mo kakosea. Hilo ndo kosa la kwanza la Simba hilo.
Mo akosei.
Ehe.
Anakosea wengine lakini Mo akosei.
Ewa, hilo lilitukuta sisi kwa Manji. Hatukutaka kusikia Manji anaikosea Yanga.
Tajiri akosei lakini.
Sijui naelewa vizuri. Nilimsikia mweu mmoja yule muhindi mmoja yule mwehu, amake yule mwehu. Yule muhindi sijui anajiita Mwarabu wa Simba yule. Mzee anavaga sana kapelo. Umeelewa vizuri? Yule mwehu anasema anyenyekewe mtu anayeweka hisa 49. Wao Simba wanaweka nini? Hii ndio elimu sasa, madunduka hawana elimu hiyo. Watu wa Yanga elimu hiyo sisi tunayo. Hatupelekeshwi hivyo. Sijui naelewa vizuri? Watu wa Yanga kwanza, unakumbuka Manji aliwahi kusema anadai Yanga bilioni ngapi? 12. 12 si 11. Tulichosema sisi, tulimuuliza mwenyekiti alikuwepo nani? Na alikopesha kimisingi gani? Hela hiyo hakuna hiyo. Labda ujilipe wewe mwenyewe. Umeelewa? Je, Yanga ulisikia migogoro tena? Maana yake tuna msimamo. Simba Mo anasema katumia bilioni 80 na kitu. Hawasemi, hawaulizi katumia kama nani. Umeelewa? Mwekezaji au mfadhili au katoa tu kama mdhamini kazamini kitu au katoa kifadhili au ni mwekezaji. Mbona anasema katumia bilioni 80 na kitu? Hela hizi katumia kwa misingi hipi? Katoa bure au kakopesha au inakuwaje? Kwa sababu ili uulize hilo swali, mchakato ndio ibidi uulizike jana. Na jana kimekuja hadithi ile ile. Amesema Mo katoa bilioni 6. Sijui naelewa vizuri.
Amesema
Amesema katoa bilioni 6. Katoa kivipi? Inabidi useme. Baadaye mbona anaweka majumuisho? Inaonekana kama anadai jambo fulani. Umeelewa vizuri? Na je, anatoa hizi fedha akiwa mwekezaji tayari au sio mwekezaji kawa mfadhili? Sababu kanuni na sheria na taratibu bado haijapitishwa kwenye uwekezaji. Sasa anatoa hizi fedha zote hizi kama ni nani? Hiyo mashabiki wa Simba hawaulizi. Na kwenye kuuliza kibidi jana. Sawa, maswali yake kibidi yaje jana. Waulizwe jana. Wao hawajauliza na hawajui kinachoendelea. Maana yake anayekosea kama ni Mo, wao wadili. Anayekosea kama ni Mangungu, wao wadili. Anayekosea kama nani? Magoli, wao wadili. Kwa sababu Magoli ndio aliosema viongozi wa Simba wengi, wengi wana afya ya akili. Magoli ndio aliosema maneno hayo. Viongozi wa Simba wengi wana afya ya akili. Sasa hii kiongozi anakuja kusema maneno hayo, alafu wao wanachama, mashabiki wao wanapapulana tu, hawataki kujua huyu kasema hili kama ni nani, kasema hili kivipi? Ikiwa kiongozi mkubwa kabisa na yuko kwenye madaraka anasema maneno hayo, inakuwaje anasema maneno hayo? Sijui naelewa vizuri. Ina maana kama anasema maneno haya, ngoja tumuulize kwanza, tumwataki yeye mwenyewe. Amake analeta nini? Ugombanishi. Haya maneno likopo kwanza sio ya kuyasema yeye kiongozi, kwamba viongozi wenzake wana afya ya akili. Ina maana uwezi yani hata kama ukitoka madarakani uwezi kusema maneno hayo. Ina maana ukisema maneno hayo wewe ni mtu wa hovyo. Kwa sababu hata ukistaafu ukijiuzulu bado wewe una kaliba ya uongozi, inabidi mengine uyafiche. Lakini Magoli kashale wa pombe, kashale wa mtuka, anasema viongozi wa Simba au watu wa Simba wana afya ya akili. Sasa hili ndo tatizo la mashabiki wa Simba. Panapotokea tatizo, wao anayesema mwataki wanaenda kuwataki watu wasiowajua.
wanaenda kuwataki watu wasiojua. Mzee Kilinge, shukrani sana kwa ushirikiano wako.